Changamoto hizo sio za Dr. Samia Suluhu Hassan, ni sisi wasaidizi wake kutokujua wala kutafsiri maono ya rais wetu na kutekeleza kwa kasi. Huu mradi, huyu mkandarasi atamaliza mapema, lakini hapata kuwa na umeme. Kwa nini? Kwa sababu ya kusuasua kwa mkandarasi anayejenga line inayotoka Tabora kuja hapa. Na bahati mbaya mkandarasi huyo ni ETDCO, kampuni yetu ya TANESCO. Nimeuliza hapa, meneja mkuu wa ETDCO yuko wapi? Wameniambia amenitumia mwakilishi. Yaani mimi waziri wa sekta niko hapa, yeye yuko Mwanza, amenitumia mwakilishi. Katibu mkuu, lazima tuheshimiane. Waambie watu wako, hasa TANESCO na kampuni zake. TANESCO ni shirika linalokutana na wananchi. Wananchi wana malalamiko, wasizoee shida. Wananiambia kujenga ile laini ya kuitoa Tabora kuileta hapa iko 10%. Kazi waliofanya ni kusafisha, tena wanatumia neno la Kiingereza ili kunitisha, bush clearing. Hakuna nguzo hata moja. Hawa ukiwauliza visingizio watakwambia ndio hivi anavyoniambia hapa mkurugenzi wa TANESCO. Advance payment. Advance payment hiyo hiyo walishalipwa kwenye mradi wetu wa kwenda Mpanda. Wamelipwa 50% na Tibea amelipwa 50%. Mwenzake Tibea ana 90%, 87 na 84 kwa vituo vyote. Yeye ana 47%. Kama ingekuwa sababu ni fedha, huko tungetarajia kuona ameshafika 50% sawa na hela alizolipwa. Msiniletee visingizio. Tusidharauliane. Mimi waziri siwezi kuja hapa kulalamika. Mimi natoa maelekezo kwako. Kwanza la kwanza, meneja mkuu wa ETDCO, tafuta mtu mwingine muondoe huyo haraka sana. Napeleka hiyo taarifa kwenye bodi. Mkandarasi akimaliza kwa mujibu wa mkataba anapaswa apate umeme wa kutesti hiki kituo. Hakuna umeme. Kwa nini? Hamna line, haijajengwa. Kitakachotokea ni nini? Kila siku tutakuwa tunamlipa. Na ETDCO, nataka niwaambieni, mna miradi yenu yote ni kichefuchefu. Lazima tuheshimiane. Lazima mjue hizi kazi sio zenu, ni kazi za wananchi hawa. Na wananchi wanataka matokeo mikononi mwetu. Na hili ninataka nikwambie katibu mkuu, waambie TANESCO na mashirika mengine yote. Na juzi niliambiwa iwe TANESCO, iwe sijui TPDC, iwe ETDCO, iwe GAPCO, iwe TGC, iwe yeyote anayefanya kazi chini ya Wizara ya Nishati, mazoea staki.